Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya saa nzuri hii Mfalme, ambaye Bwana unatukusanya tena chini ya miguu yako ukaseme nasi. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukijitiisha chini ya mamlaka yako yenye haki. Nasi Baba twakaa mahali hapo, Bwana ukaseme nasi. Tunapojitiisha chini ya mamlaka yako, kila nafsi iliyoko mahali hapa naitiisha chini ya mamlaka yako. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu sasa, tayari kupokea kutoka katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Utukufu ni wako Baba. Utukufu ni wako Baba. Utukufu ni wako Baba. Haleluya. Utukufu ni wako. Heshima ni zako. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo inayohuzunisha ushindi wetu pale Kalvari. Asante Yesu. Asante. Asante Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ametupatia tuweze kukaa hemani mwake, aweze kusema nasi katika yale aliyokuwa amekusudia. Leo ni siku ya ushindi katika kanisa, japo wengine wanaichukua ni siku ya huzuni, lakini leo ni siku ya ushindi kwa kanisa la Kristo. Maana ukitaka kujua kanisa la Kristo lilizaliwa lini, lilizaliwa siku kama ya leo, siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni siku ambayo ukurasa mpya umefunguliwa katika ulimwengu. Kwa hiyo ni siku ambayo kwangu mimi haina huzuni, bali ni siku ya kushangilia. Hatushangilii kwa sababu ya kitu chengine chochote, lakini kwa sababu ya kifo chake ambacho kwa kifo hicho tulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likuzaliwa Yesu alipofika kuzimu. Kanisa lilizaliwa pale msalabani, sababu ishara zote za kuzaa zilifanyika pale msalabani, wakati ambapo maji na damu zilipotoka, ambapo katika uchungu ambaye aliusikia, uchungu wa kuchoma mkuki ambaye ndio ulipenya ukatoa damu na maji, pale ndipo ambapo viashirio vya kuzaa vilisimamia hapo. Yesu hakwenda kuzimu kuzaa kanisa. Yesu alipolizaa kanisa ndipo mamlaka ikawekwa mikononi mwake. Kwa mamlaka hiyo ndio akawa na uwezo wa kushuka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kushuka kuzimu na kwenda kuhubiria waliokufa ni kwa sababu alikuwa ameshalizaa kanisa. Kwa hiyo ilikuwa sasa kupitia uzao huo na wale wanaohubiriwa sasa waungane na kanisa, wale ambao walikufa katika haki, lakini kwa sababu Kristo Yesu alikuwa Hajautoa uhai wake, ikawa lazima waende wakasikie injili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama Kristo angekuwa hajalizaa kanisa ndio akashuka kuzimu, yamkini asingetoka, kwa sababu mamlaka alikuwa bado anayo shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kushuka kwake kuzimu alikuwa tayari mamlaka alikuwa na mtoto alikuwa naye tayari mikononi mwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo mimi kwangu hainihusu na kifo cha Kristo, bali inanihusu katika ushindi aliolipatia kanisa. Maana ni siku ambayo mzazi yoyote anayo furaha katika moyo wake, kwa sababu akiangalia kile kiumbe. Kwa hiyo hata aliposhuka kuzimu, alishuka akiwa na furaha, kwa sababu alikuwa sasa wale waliokuwa wamekufa katika haki, lakini kwa sababu ya injili ya Kristo, yani yeye ambaye aliyekuwa ameandikiwa ili kuweza kusababisha ufalme wa Mungu uwe mikononi mwetu sisi kama kanisa, alikuwa bado hajaachiliwa, ambaye ni Kristo Yesu. Basi alipoenda kule, alienda kuwakabidhi na wao ufalme ukae mikononi mwako, na ndio maana walipotoka uwezo wa Mungu ukawa pamoja nao, na ndio maana waliweza kufufuka wakatoka makaburini. Haleluya! Na watu wakaona wakitembea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi leo biashara ya kusema ni Ijumaa Kuu, sijui watu wafanye nini, sijui wafanye nini, mimi kwangu ipo. Ni vile tu neema Mungu itoshe, tutajifunza habari hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naitosha kama kanisa tutambue kabisa kwamba leo ni siku ya furaha na ya ushindi, kwa sababu kanisa limezaliwa siku ya leo. Familia yoyote ambapo ni siku ambayo hata mbingu, sikilize, hata mbingu, yani ukiangalia katika familia, siku mama anapojifungua ama mke wa mtu anapojifungua, baba akisikia tu mtoto amezaliwa atakimbia. Kama ni wale walevi, watu ambao hawajaokoka, wataenda kwenye baa zote za marafiki zake, atanunulia watu pombe kule. Yani natoa mfano sasa wa kibinadamu duniani. Furaha yote ni ya nini? Amezaliwa mtoto nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo mimi kwangu hainipi huzuni, kwa sababu kati ya vitu ambavyo mbingu ilikuwa imekaa tension ni kile ambacho kilifanyika siku kama hii ya leo. Yaani kile kifo cha pale msalabani, wala sitasoma Biblia katika hii. Kile kifo cha pale msalabani, kwa sababu ilikuwa ni labda atautoa uhai wake, labda atagairi. Sio tuko pamoja? Tunafahamu kwamba Yesu Kristo kuna wakati alitaka kugairi alipoona kwamba kila kitazama yale anayokwenda kuyaendea mbele katika mateso, aliona kama mwili, maana wakati alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu, aliona kama mwili wa kibinadamu siwezi. Ndipo pale akawa anamsihi, akaomba, kaenda faragha akaomba, akimsihi Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo kipindi hicho sasa kishapita, kwa saa yetu ya Kitanzania saa 9 ilishapita, alasiri imeenda. Sasa kwa Ulaya mimi sijui watakuwa wako ndio jana ama ndio leo ama ndio kesho, mimi sijui, lakini nazungumzia ya Tanzania. Saa ile ya alasiri ilishapita. Kwa hiyo ile tension ambayo ilikuwepo mbinguni ya kwamba nini kinakwenda tokea, kama vile tukikaa katika wanaoangaliaga mpira mnafahamu, wakikaaga stadium unakuta watu wanacheza kule, lakini watu wamekaa huko, utafikiri ndio huyo anaenda, utafikiri ndio anatembea, lakini anatembea na mikono na kichwa, kwamba anaangalia mtu wake anavyoenda. Ndio hali ambayo iliyokuwa mbinguni masaa machache kabla ya saa hii kwa saa za Kitanzania. Lakini baada ya kudungwa ule mkuki na ile damu na maji ikatoka kwenye ubavu wake, na ndipo aliposema imekwisha, mbingu ilishangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ilifanya nini? Ilishangilia. Kama mbingu ingekuwa na huzuni, wafu waliokuwa kuzimu wasingefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ushindi ulikuwa ushapatikana pale Calvary, ndio maana tunasema kwamba sisi ushindi ulipatikania Calvary. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Calvary ushindi ulikuwa tayari uko mikononi, mtoto tayari Yesu alikuwa naye mikononi mwake. Haleluya, ambaye ni wewe na mimi uliyefanya maamuzi ya kumpa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sehemu ndogo tumeweza kuelewa kuhusiana na hilo.
Nitaka kusema sana habari hizo kwa sababu nimezihifadhi kwa ajili ya Jumapili. Tutaanzia mahali ndio tuje tukafike kwa siku hiyo, tuione itakavyokwenda kulingana na Roho Mungu atakavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze usio unafuata mkumbo. Ukisikia watu wanasema hivi na wewe unasema, ukiona watu wanafanya hivi wanafanya hivi. Hata kama watu wote wataenda kwa njia ambayo mbele za Mungu haiko sahihi, mimi sitasimama na hiyo njia. Lakini inatokana na nini? Inatokana na kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wana mateso leo, watu wengine wanaumia, watu wengine wana huzuni, wengine hawatakula nyama, wanasema wakila nyama wanamla Yesu na mambo mengineyo yote. Lakini ni siku ambayo ni ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mwili ulisulubiwa pale msalabani hauko tena, kwa sababu mtu akisema asile nyama kwa sababu atakuwa anamla Yesu. Yesu hakuwa na mwili wa kibinadamu. Ule mwili aliutoa hapa duniani ulikuwa ni mwili umevaliwa ili aisulubishe dhambi. Kwa vitu vingine vinafanyika ni ibada za kipagani, na watu pia, watu waliookoka wanazifuatilia pasipo kujua hata chanzo chake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Yesu tunayemjua sisi ama Yesu tuliyempokea sio yule aliyevaa mwili wa kibinadamu, ni yule Yesu wa utukufu. Haleluya. Yesu ambaye alishausulubisha ule mwili, na ndipo sisi sasa akatupa haki ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda na somo letu la hifadhi na mambo mengine tutakutana nayo huko huko ya Yesu. Tutaenda tukijifunza ili mradi tuweze kufika mahali ambapo Bwana amekusudia kufika. Haleluya. Tuko kwenye somo letu la Ijumaa la hifadhi, ambalo katika somo hili kuna mahali ambapo tulifika tunajifunza kuhusiana na kuhifadhiwa na Bwana, na hifadhi yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana somo hili linatufundisha namna gani ya kuishi na kudumu ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio maana halisi ya somo hili. Baada ya kujifunza kuhusu na yale matatizo, madhambi ambayo yakiwa sisi tunaishi nayo bila kujua, ilikuwa inaendelea kusababisha majeraha katika nafsi zetu, katika maisha yetu ya wokovu, hata tukawa tunashindwa kusimama mbele za Mungu. Basi sasa na tujue kwamba baada ya kuokoka watakiwa tukae wapi, na katika kukaa hapo tufanye nini na tuishi vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho ni kigumu sana kwa kanisa la leo kukubali. Ni ngumu kwa kanisa la leo kukubali. Wewe ukipata neema hiyo, ama kama Mungu amekupa neema hiyo, shukuru sana, kwa sababu uharibifu ambao shetani ameufanya kwa kanisa ni mkubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Unaweza ukatazama kanisa kwa sura ya nje na ukashindwa kuelewa, lakini ukiweza kulitazama kanisa kwa sura anayoitazama nayo Mungu, utakuwa mtu wa machozi na hautafurahia yale yanayoonekana, hata kama utayaona kwa sura gani, lakini hautayafurahia, kwa sababu pamoja na yale sisi tunayokwenda nayo, tunayoyafanya, tukifikiri kwamba Mungu anayafurahia, lakini mbele za Mungu yeye anamwaga machozi kuonyesha kwamba ana huzuni na sisi ndio tunamhuzunisha. Lakini tunajifunza ili tuweze kukaa katika hifadhi yake na tukae na adabu mbele zake, baada ya kutambua kwamba yeye ni nani kwetu na alifanya nini kwa ajili yetu, ambaye ndio hiyo leo sasa, hiyo siku kama ya leo, asilimia kubwa hata ya watu waliookoka hawajui kilichofanyika leo ni kitu gani, ambapo kile ambacho kilifanyika hiyo kama siku ya leo ni kitu ambacho kila mtu ama kila mtu kama kanisa angepashwa atembee kwa unyenyekevu mbele za Mungu, akiyatazama yale ambayo Yesu alikwenda nayo, kwa maana ya mimi niweze kuwa na nafasi hiyo niliyo nayo. Kwa hiyo ningetembea kwake kwa kunyenyekea. Mbona mtu akikupa shilingi 100, milioni 1 unamnyenyekea mpaka unataka kumuosha miguu, kwa sababu amekupa pesa milioni 1, amekupa mtaji. Lakini Yesu ametoa zaidi hata ya billions na trillions ambazo hata ningezipokea. Alafu pamoja na hayo, lakini tunaona kwamba bado ni kama vile hatuelewelewi, kama vile hatujafahamu na kama vile hatutaki, lakini neema Mungu itutoshe ili tuweze kuelewa na kutaka na kujua, ili tuweze kuishi katika kumheshimu yeye.
Kwa hiyo tunapojifunza hifadhi, tunajifunza kumheshimu Mungu. Sababu huwezi kukaa katika hifadhi ama ndani ya hifadhi yake kama huwezi kumheshimu Mungu. Huwezi kukaa. Wewe huwezi kuja kukaa nyumbani kwangu kama huwezi kuniheshimu. Si ndio hivyo? Na mimi siwezi kuja kukaa nyumbani kwako kama sikuheshimu. Hata kama ni ndugu yako na ulinikaribisha, nitakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kuona unaenda vibaya vibaya. Mwezi na kuonya, na kuonya, usikii, nitasema baba, wewe umekuwa una akili, una uwezo. Hebu unipishe, ondoka, nenda. Katafute jinsi utakavyoishi huko kwa staili yako unayotaka, lakini sio kama jinsi ambavyo unavyoishi hapa. Ndivyo ambavyo tunavyofanya hapa duniani na ndivyo ambavyo inavyokuwa kwa Mungu. Sema tu kwamba Mungu amfukuzi mtu, yeye anakupa tu kishogo, anageuka huko, anakuwa hakuoni, ili asiendelee kuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kuhusiana na hifadhi ikiwa imebeba uzito kubwa sana katika sisi kuishi ndani ya Kristo hapa duniani na hatimaye kumaliza safari yetu salama. Kwa sababu hifadhi tunayoizungumzia ya hapa duniani ndio hiyo hiyo inayotuunganisha na hifadhi ya uzima wa milele, kwa maana ya sisi kuweza kuingia katika ufalme. Kwa hiyo itakuwa ni kichekesho wakati ambapo mtu anakuwa hataki kuishi na Yesu vizuri hapa duniani, alafu mtu huyo ana matazamio ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mimi sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule moshi kule Arusha tunasema hao wanaenda kwenye ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa Mungu. Yaani mbinguni kule kwenye mawe, Mererani kule kwenye machimbo tunaita mbuguni. Kwa sababu hao wanaenda mbuguni, hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni msemo wa kule. Kwa hiyo watu wanaelewa ni nini, kwa sababu mbuguni iko kule. Sasa ndio hicho ambacho tunachosema kwamba inakuwa ni kichekesho. Nikiwa hapa duniani sitaki kuishi katika hifadhi yake, sitaki kuishi katika mapenzi yake, alafu tunatazamia kwenda mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema Mungu itutoshe, kwa sababu kila itwapo leo anatufundisha ili kutukarabati, kututengeneza, kutusogeza tena hatua nyingine, akitutengeneza na kutuingiza katika mstari ili tuweze hatimaye tuweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaangalia mahali ambapo tulipoacha, tuliachia mahali ambapo tulimwona Esau akiuza kesho yake. Tuko katika kipengele kile cha utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Kwa hiyo hapo ndo tunaangalia zile qualities, zile sifa za mtu aliye ndani ya hifadhi, kwamba mtu wa aina hii ni mtu anayetembea na Mungu, mtu wa aina hii ni mtu ambaye amekaa ndani ya ile hifadhi, mtu wa namna hii ama wa aina hii ndiyo basi safari yake inaelekea vizuri, labda agafilishwe ama agafilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika kipengele kile cha utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tukawa kipengele ambacho tulikuwa tumekiangalia, tuliwaangalia Esau na Yakobo, tukaona ni jinsi gani ambavyo Esau alikuwa ameibeba kesho yake mikononi mwake, Yakobo ameibeba leo yake mikononi mwake. Maana kumbuka tuko kwenye kipengele cha kuitoa leo yako ili uweze kuipokea kesho yako. Kwa hiyo sasa Esau alikuwa tayari amepewa kesho yake. Ni kama vile kanisa kuahidiwa ufalme wa Mungu ni kwamba tulishapewa kesho yetu, tunaijua, na ndio maana tulifanya maamuzi ya kuokoka. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka anakuwa ameipokea ile kesho yake, anayo mikononi mwake. Kwa hiyo anatembea nayo. Ndio maana tunaambiwa kwamba hukumu tunatembea nayo, uzima wa milele tunatembea nayo. Ndio maana akasema kwamba uzima wa milele sio kula na kunywa, bali ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki inayokaa ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu tunakuwa tumehesabiwa haki. Kwa hiyo tukaona kwamba tulipopokea Yesu tukafanyika kuwa wana wa Mungu, tumepewa kesho yetu mikononi mwetu, kwamba umeuita wewe, kitendo cha wewe kuokoka tu umeshauita ufalme wa Mungu na umekuja unao hapa na unaishi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa kesho yako uko nayo kwa sababu ulimkabidhi Yesu leo yako. Leo yako ulimkabidhi kwa kitendo cha wewe kumpa maisha yako, ukaikana nafsi yako, ukayaacha yale yote ambayo uliyaona kwamba ni ya thamani kwako, ukaamua kwamba yani hiyo ndio ilikuwa leo yako. Maisha ambayo ulikuwa unaishi nayo kila siku ilikuwa ndio leo yako, kwa sababu yalikuwa hayana mahali yanakupeleka. Yalikuwa ni maisha ya uharibifu, kwamba yasingevuka na wewe kuingia katika ulimwengu ule ujao. Ndio maana tunaita ni leo.
Leo kwa maana ya kwamba ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa damu na nyama ndiyo kuishi kwetu leo, na katika ulimwengu wa ufalme wa Mungu baada ya kufa kwetu ndiyo kesho yetu, kuishi kesho. Sasa kitu ambacho kinatushangaza ama kinatushida kuelewa ni kwamba tumeokoka, lakini hatuelewi kama maana ya sisi kuokoka ni kwa sababu kwamba tumepokea kesho yetu iko mikononi mwetu. Sasa niione ile kesho yangu, niithamini, niishi, ili basi ni baada ya kuishi kwangu leo hapa duniani, yani kwa maana katika kumaliza maisha yangu hapa duniani niweze kuiona kesho yangu na kuishi katika ulimwengu halisia. Kwa maana sasa wakati huo ndio umekufa, umelala, unakuwa umeelekea. Kwa hiyo tunamwona Esau, tuchukua mfano wa Esau, tukamwona Esau alikuwa ana kesho yake mikononi mwake na Yakobo alikuwa na leo yake mikononi mwake. Kwa sababu Yakobo alikuwa na chakula, chakula kwa tumbo, chakula ukishamaliza kula, what is next? Unaenda chooni, biashara imeisha. Ukirudi unataka kula tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni leo ile. Lakini Esau alikuwa amebeba haki ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu ndio aliyetoka kwanza tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Whether alitoka kwa kushindana kama inavyosema Biblia kwamba walishindana kule ndani, whether ilikuwaje, lakini kwa sababu alitangulia kutoka, ina maana alikuwa ameishika ile haki ya uzaliwa wa kwanza mikononi mwake. Kwa maana hiyo ni kwamba katika hali ya kibinadamu, baada ya Yakobo kufa ama katika desturi zetu, yeye kama mtoto wa kwanza ndiyo angekuwa anasimama ama anasimamia sehemu kubwa kwa ajili ya wale wadogo zake. Kwa hiyo ile ilikuwa ni haki ya uzaliwa wa kwanza. Sasa tunaona kwamba Esau alikuwa na kesho yake mikononi mwake, lakini akaiuza kesho yake kwa Yakobo. Yakobo akaichukua kesho, Esau akaichukua leo, na tunaona maendeleo yao yalikuwaje. Kwa hiyo hiyo ni sura ambayo inatufundisha nini katika kupeana leo yetu kwa Kristo Yesu ili tuipokee kesho yetu na tuishi nayo. Kwa hiyo ukipokea kesho ukawa nayo, mwisho kuna nuru katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So adui ama shetani anachokifanya anapomvamia mtu ama anapokuja kutujaribu ama kutuharibu, huwa hana kitu chengine anachokifuatilia. Nilishasemaga tena hapa nikasema mtu mwingine anakufundisha anakuambia kwamba shetani mbaya sana, anatuonea wivu. Shetani hana wivu na mtu wala hana shughuli na maisha yako ya hapa duniani, maana yeye anayo tele yaliyojaa katika utele wa hapa duniani. Lakini kitu ambacho shetani anakitafuta kwetu ni kesho yetu, na anaitafuta kesho yetu kwa sababu yeye aliipoteza. Aliipoteza kesho yake kwa sababu ya kiburi cha uzima na alipotaka kukaa katika nafasi ya Mungu. Kwa hiyo alitaka kuchukua haki na uhalali wa kesho yake kabla hajakabidhiwa, pamoja na kwamba alikuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye kuwepo kama kiumbe wa mbinguni, kesho yake ilikuwa guaranteed, yani ilikuwa imekuwa guaranteed. Kwa mfano kama malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni hawahitaji kuokoka ndio wapate urithi wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huwa huko, hayo ndio makao yao kulingana na maumbile na jinsi ambavyo walivyoumbwa. Kwa hiyo shetani wakati akiwa Lusiferi, kulingana na maumbile na jinsi alivyoumbwa na kuwekwa kuwa, alikuwa na garantii ya kesho yake, na hakuwa anahitaji kuitafuta kwa nguvu ama kuitafuta kwa hila. Hakuhitaji kufanya hivyo kwa sababu tayari ilikuwa nayo. Ilikuwa tu aende na kuishi sawasawa na system ya ufalme wa Mungu kama jinsi ulivyomtaka afanye, aishi, atende kulingana na kile alichokuwa amekabidhiwa kufanya, ili baada ya hapo aweze kuiona sasa na hiyo kesho yao ambayo kwa viumbe wa mbinguni walikuwa nayo. Kwa hiyo tunaona kwamba ndio maana tunaambiwa yeye Lusiferi baada ya kuitaka ile kesho kwa nguvu, tayari alishapewa. Huo mfano ni kama vile mtoto yule ambaye alikuwa ni mtoto gani huyu aliyekuwa alidai urithi kwa baba yake, na ule urithi aliudai kwa nguvu kwamba ule urithi ni wa kwake. Yeye yuko pale ndani ya nyumba, Kwa sababu kwa kitendo tu cha yeye kuzaliwa kwa kutoka kwenye viuno vya baba yule, alikuwa na haki kwa 100% juu ya mali na urithi ulio wa baba yake. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho kilichokuwepo na Lusiferi. Kitendo cha yeye kujikuta tu yuko pale, yaani alipaswa tu akae chini atulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Atulie tu asubiri nini kinakuja mwishoni. Lakini tunaona kama ilivyokuwa kwa yule mtoto ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Lusiferi. Ndio sura tunakuja kujifunza kwa yule mtoto. Alitaka kabla ya wakati. Wakati ule wa yeye kupokea haujafika, yeye akataka kuchukua. Na kwa sababu alitaka kuchukua, akaharibu na akapoteza. Akaweka hasara katika ufalme. Kwa hiyo shetani aliweka hasara katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hasara kubwa sana aliweka katika ufalme wa Mungu. Sema kwa sababu Mungu ni Mungu na yeye anaweza yote, anafanya yote. Lakini ingekuwa ni katika hali ya kibinadamu, ni hasara kubwa ambayo ilikuwa ameifanya. Hasara gani? Wale roho tatu wa malaika ambaye aliondoka nao, yani kwamba ule ushawishi ambaye aliwashawishi wale malaika kwamba wakubaliane naye. Kumbuka kwamba malaika wale walikuwa wamewekwa katika vitengo vyao tofauti tofauti na kazi ambazo walitakiwa kuzifanya. Kwa hiyo baada ya yeye Lusiferi kufanya yale aliyoyafanya, aliathiri mfumo wa utendaji katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni mtu tu anashindwa kuelewa, kwa sababu akili zetu sisi kama wanadamu ni fupi. Kwa hiyo mtu unafanya, unaweza kaamua tu, tunafanya vitu pasipo kuangalia ni athari gani ambayo inakwenda kusababisha pale mbele kwangu ama hata kwa huyo ninayemfanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio kile ambacho shetani ama Lusiferi wakati akiitwa aliweza kukifanya na akasababisha hasara, na ndio hasira ya Mungu. Hakutaka kuumba tena mwanadamu, ama baada ya kuamua sasa kumfanya ama kumuumba mwanadamu, hakutaka kumuumba kwa vitu vya thamani kama zile gharama alizotumia kumfanya nazo Lusiferi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema sasa huyu bwana mimi nitamfanya katika hali ya kawaida kabisa aniabudu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inajionyesha hata katika ulimwengu wa damu na nyama katika maisha yetu. Mtu unapokuwa umempa pesa nyingi alafu ukaona ameziharibu, hata kama ni mtoto, umempa milioni 1 akaharibu, kesho nasema usimpe tena milioni huyu. Ngoja nitampa ila 100,000 nione anakwendaje nayo. Pamoja na kwamba nimeshasema naye, lakini nitamwangalia nione kweli amenielewa ama amenisikia. So hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. So shetani anapokuja ama anapofuatilia mtu, hana shida na mali zetu. Maana kama ni nyumba, siku zote wanasema hapa anawapatia watu wake tena nyumba kubwa nzuri zaidi hata zile ambazo watu waliookoka wanajenga. Kama ni pesa, anawapa watu wake nyingi za kutupa ambazo hata wengine hawataki kufanya kazi. Wao wanaambiwa tu wewe kalale usiku, kila siku usiku utakuwa ukiamka unakuta pesa. Ukifanya mto hivi ama kufanya godoro utakuta pesa ambazo haziwatoi jasho. Kwa hiyo hana wivu na pesa ama utajiri wa mtu ama kanisa. Hana shida. Hana shida na kitu chochote, kwa sababu yeye anaweza akavipata na akavifanya kwa wale walio wa kwake. Lakini kama nilivyosema kwamba kuna kitu alichokipoteza yeye, na kwa sababu ya kitu hicho basi anataka na sisi tukipoteze. Anaitafuta kesho yetu ambayo yeye aliipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwake aliipoteza, kwa hiyo ndio anaitafuta ya kwetu. Kwa hiyo alijua amewin, amefanikiwa pale bustani ya Eden, lakini alikuja kushangaa bila kujua kwamba imekuwa kuwaje, ambayo ndio hiyo leo tunaiona kama siku ya Ijumaa ikiwakilisha siku ambayo yeye akifikiri kwamba amepokea ushindi baada ya kuona kifo kile ambacho Kristo Yesu amekufa, na akaelewa, akafikiri kabisa kwamba haha, na kina Adamu wako huku na huyu naye alijifanya kwamba ni mwana wa Mungu, mbona ameshuka sasa amekuja huku? Kwa sababu alijua watu wote wakifa wanashuka kuzimu. Kwa hiyo alipoona ameshuka kuzimu, alikuwa sasa anajua ndio mwisho wake Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho hakujua ni kwamba Mungu alificha siri ya ukombozi. Na kitu ambacho alichofikiri yeye shetani ama shetani alifikiri kwamba Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili, basi alikuwepo kama vile Adamu alivyokuwepo. Na jinsi ilivyokuwa rahisi kwake kuwadanganya, kumdanganya Hawa na Adamu naye akadanganyika. Alijua kwamba hata huyu hana uwezo, kwa sababu kama yule mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba mimi nilimuweza, huyu sasa anakuja kufanya nini hapa? Na watu washaumbwa wengi na nishawadanganya wengi na wengi wako huku. Yeye anafikiri nini? Hapo alikuwa anajivunia sasa kina Ibrahimu wako huku. Huyu Adamu wa kwanza yuko huku, huyu nani huyu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kitu ambacho hakujua ni ule mwili wa utukufu ambao Kristo alikuwa ameuvaa, ambapo shetani hakujua kwamba huyu aliyekuja sasa ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali alikuwa ameuvaa tu mwili ili aweze kusulubisha dhambi na ndipo aweze kumuingiza mwanadamu kwenye utukufu. Na ndio maana tukiokoka tunakuwa tumeuvaa mwili wa utukufu. Yaani wokovu wetu unatuingiza kwenye kuuvaa mwili wa utukufu, kwa sababu ndio huo mwili wa utukufu ambaye Kristo Yesu aliuvaa baada ya kufufuka. Mungu akitujalia neema, kama tutaweza kujifunza basi tutajifunza Jumapili, kama itawezekana, neema ya Mungu itatosha. Kwa hiyo ule utukufu ambao Kristo Yesu aliuvaa, alikuwa nao baada ya kusulubisha mwili, kwa sababu aliposhuka kuzimu hakushuka na ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakushuka na ule mwili. Kwa hiyo hata hivi tunavyozungumza ni kwamba ule mwili kama ilikuwa ndio leo kulingana na siku na saa ya Kitanzania, kama ambavyo nilivyosema mimi nitaquote saa ya Kitanzania, mwili ule wa dhambi ulikuwa umeshaachana na Yesu. Kwa hiyo Yesu sasa alikuwa amebeba mwili wa utukufu. Na hiyo ndio maana sasa ya wokovu, kwamba kitendo cha Yesu kubeba mwili wa utukufu, yani Mungu sasa anajidhihirisha katika uungu wake. Sasa tena sio yule wa kibinadamu, amevaa binadamu. Ndivyo hivyo ambavyo Mungu alitengeneza ama aliunda ule mpango wake wa wokovu kwa mwanadamu ama kwa ulimwengu, kwa maana ya kwamba ili yule mwanadamu anayekubali kumpa maisha yake, ina maana anavuliwa ule mwili wa dhambi. Mwili wa dhambi unasulubiwa kupitia sala ya toba. Mtu anapoongoza sala ya toba, maana yake ni kusulubisha mwili wa dhambi, alafu unavikwa mwili wa utukufu, kwamba ndio unaishi sasa. Ndio maana Mungu sasa anapata nafasi ya kufanya makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo tuweze kuelewa kwamba maana wokovu ni kitu gani. Anapata nafasi ya kufanya makao kama Yesu alivyosema kwamba mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani yenu, kwamba ile access, nafasi inapatikana kwa sababu ule mwili uliokuwa umebeba dhambi ndani yangu ulishasulubiwa na umeshauawa na umeshaondolewa. Tunauita kwamba ni mwili wa kale kwa sababu niliongozwa sala ya toba. Kwa hiyo kitendo cha kuongozwa sala ya toba ndiyo kwamba ni utengano sasa kati ya mwili wa kale na mwili wa utukufu ambaye mtu anavikwa kama vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo katika vazi hilo la wokovu linampa Mungu nafasi ya kufanya makao. Linampa nafasi ya kufanya makao kwa jinsi gani? Alikuwa katika miaka yote akiisubiria hiyo nafasi, akitamani huo muda na hiyo nafasi, kwa sababu ni nafasi ambayo ilipotea kati yake yeye na mwanadamu pale bustani ya Eden. Ule muda ambaye alikuwa anakuja anakaa na mwanadamu, wanaongea, wanafurahi, ule ukaribu ambaye alikuwa nao na mwanadamu, basi baada ya lile anguko, baada ya Adamu Hawa kuasi, basi kukatokea ule utengano. Na baada ya ule utengano sasa Mungu kawa haiwezekani tena, kwa sababu mwili sasa aliokuwa umebeba mwanadamu ulikuwa ni mwili wa dhambi. Kwa hiyo hakukuwa na uwezo wowote wa Mungu kukaa ndani ya mwili huo. Ndio maana Mungu aliagiza ajengewe hekalu, hekalu mahali ambapo ili basi makao yake yaweze kuwa na mwanadamu, ambapo makao hayo yasiwe ndani ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu tayari sasa amebeba mwili wa dhambi. Ina maana kwamba atengenezewe mahali ambapo bado atakaa na mwanadamu, lakini akiwa kwenye makao yake. Haleluya! Na ndio maana ilikuwa katika ile patakatifu patakatifu, makuhani walikuwa wakiingia kule kama wanadhambi wanakufa. Nakupa kama historia uweze kuelewa tu vizuri. Walikuwa wakiingia kule wanakufa. Sasa leo hii watu tuliookoka, kwa sababu mtu alienda akafanya uzinzi siku ya kwanza, akaangalia angalia, akakaa kama sungura, akaona hata mchungaji mwenyewe kumbe haoni, kumbe naweza endelea. Naenda kufanya uzinzi na kuja madhabahu naimba, mchungaji haoni. Anaona tu watu wanabubujika, anasema kumbe naweza endelea. Kesho, kumbe naweza endelea. Mwezi, kumbe naweza endelea. Kwa taarifa ya kanisa, Mungu ameweka akiba kwa moto. Anaweza hata asiseme, akakuacha ukafanya ujinga wako na upuuzi wako na asiseme.
Akikupenda sana atasema ili aweze kukurudisha, lakini anaweza akanyamaza, na hiyo isimpatie mtu aliyeokoka haki ya kuendelea kuishi kwa namna hiyo, kwa sababu sasa mtu anapoishi sasa kwa jinsi hiyo anamfukuza Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu tukizungumza habari za Roho Mtakatifu, hivi sasa leo mbona sifundishi naongea? Tukijifunza habari za Roho Mtakatifu ama tukimwangalia Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Yaani Mungu amerudi kwenye makao yake. Kwa hiyo Mungu anakuwa amerudi kwenye makao yake. Na hiyo ndio sasa inamtaka mtu aliyeokoka uweze kuthamini kile ambacho Yesu alifanya na uweze kutunza makao ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miili yetu, kwa maana Biblia inasema katika Warumi sura ya 12 kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, kwa maana msifuatishe, mstari wa kwanza na wa pili, msifuatishe namna ya dunia hii, bali itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu. Kwamba kuitoa miili yetu ikawa dhabihu hai na takatifu ina maana ni kuruhusu Mungu aingie akae ndani, afanye makao yake pale, na mtengenezea Mungu uhai wa yeye kukaa katika mwili wangu wa ndani ili aweze kufanya anavyotaka, na kuyafanya makao yangu kukaa katika utakatifu ni kumtengenezea nyumba, kumtengenezea Mungu kitanda na kochi, kumfanyia usafi aweze kukaa akijisikia vizuri, kwa sababu tunajua kabisa mtu yeyote, hata kama wewe chumba chako ni kimoja, still bado huwezi kuacha vitu vikatupwa hapo. Ukiingia utaona kabisa kwamba nyumba iko kwenye oda, unatafuta pa kukaa hamna, unataka kulala, unaona kitanda chenyewe umeshakitupia, nguo zimejaa hapo, vitu vyote unavitupia pale. Ukija pochi umetupa, unataka kulala, ina maana lazima uondoe vile vitu, si ndio? Unaondoa nguo, unaondoa chochote, unatandika kitanda kikae kisafi kizuri, ndio ukilala pale unasikia hata na usingizi unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijaza makorokoro kwenye kiti pia huwezi kukaa, lazima utayatoa. Sasa sisi tunajaza makorokoro kwenye mioyo yetu, alafu tunategemea Mungu akakae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunavyoona katika ulimwengu wa damu na nyama ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa rohoni, katika maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo shetani anapokuja, anakuja kwa sababu anatafuta kukuondolea kesho yako, kwa sababu ajenda yake kuu ni kuhakikisha hakuna mtu anaingia katika ufalme wa Mungu. Huna vya hapa duniani huna, lakini anajua umebeba vya ufalme wa Mungu. Lakini hivyo ndo anajua kwamba vimebeba faida kwako wewe ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi? Utaona vita vya kiroho vikimwandama. Haleluya. Na vita hivyo vya kiroho kwa maana kwamba shetani akimwandama, na hapo mtu anakuwa yuko katika mazingira ambayo ni hatarishi, mazingira ambayo ni hatarishi katika maisha yake ya wokovu. Kwa sababu katika mazingira hayo anaweza pia akajikuta ameshaondoka nje ya hifadhi bila yeye kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akajikuta ameshaondoka nje ya hifadhi bila yeye kutambua. Kwa hiyo hatua nyingine ya kufahamu kwamba mtu yuko ndani ya hifadhi ni ile vita itakayokuwa inamwandama. Sasa vita inayomwandama kwa maana kwamba shetani, hata kama mtu anakuwa na mali, ana vitu, amekaa kwenye ndoa vizuri na nini, lakini baadaye unashangaa shetani anatafuta area moja, yani kitu kimojawapo ambacho anajua katika hichi akikipiga atautikisa, mwili wako ule uliosema wa wokovu ambao tuliovaa, atautikisa. Na anajua kabisa akishautikisa, akiutikisa, akautikisa, akautikisa, akitafuta namna gani ambavyo yale makao yani sijui niseme mfano gani. Kwa mfano nimeweka kitu kwenye jagi, maji nimeweka kwenye jagi, alafu mimi naenda tunafanya hivi, nafanya hivi, nafanya, yale maji yatakuwa yanaenda kimwagika. Hayatamwagika yote kwa pamoja, lakini kidogo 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 kidogo. Kwa jinsi mtu huyu atakavyokuwa anaendelea akiishi katika maisha yake, ndivyo ambavyo ile neema iliyokuwa kwake Inaenda ikitoka, ikiondoka. Neema ya uvumilivu inaenda ikiondoka, neema ya upendo inaenda ikitoka. Kichwa yako ama moyo wako utaanza kukusanya vitu, utaanza kukusanya vitu, kwa maana ya kwamba yale utakayokuwa unayawaza unayapeleka kwenye moyo na kuanza kuyatendea kazi na kuanza kuyatendea kazi. Na jinsi unavyoanza kuyatendea kazi kwa ndani, tuliangalia juzi kwenye ile somo la ukombozi ndivyo Jumapili, ndivyo ambavyo unavyoendelea kumtengenezea Mungu mazingira ya yeye kuanza kuondoka. Na anapoondoka anaenda, unabaki hapo na matakataka hapo uliojaza pale. Na hao ndio Wakristo, watu waliookoka walivyo wengi. Ndani ya mioyo yao wamejaza uchungu, wamejaza wivu, hivyo ni vitu ambavyo havionekani kwa nje. Kwa hiyo mtu atuzungumzia habari ya uzinzi hapa, tuzungumzia habari ya kwenda kuiba, tunazungumzia vile vitu ambavyo ukitazama kwa mtazamo wa nje utaonekana uko sawa, lakini ukitazama kwa mtazamo wa ndani kuna uharibifu umeshafanyika, makao yameshaharibiwa, na yule ambaye alikuwa anakaa ndani ya makao hayo Kristo Yesu anakuwa ameondoka. Ndio maana Mathayo anasema pepo mchafu amtokapo mtu haendi mbali, bali huzunguka zunguka akiangalia, akija na kuangalia kama ile nyumba aliyokuwa anakaa imesafishwa, na akiikuta kwamba imesafishwa anakuja anakaa, na akishakaa anaona pale mwanzoni alinifukuza, ngoja nikalete force nyingine ambao watakuwa na mimi. Akileta vagi tunamvamia wote wawili. Kwa hiyo anaenda analeta mwingine. Ulikuwa umebeba uchungu, ulikuwa umebeba labda wivu, anakuletea wengine wawili, watatu, wanne, saba, wangapi, wanajaa pale ndani. Na yule aliyekuwa amekaa mwanzo pale anaanza kufeel comfortable kwa sababu anajua kabisa sasa siko peke yangu. Hata akicharuka huyu akajifanya ananitoa mimi, ajui tu kwamba tuko wengi, kwa sababu kimoja kimoja kitakuwa kinafanya kazi kwa wakati wake. Kwa hiyo ni kitu kimoja kitakuwa kinaonekana, kwa maana tabia moja unaona, ama udhaifu wa aina fulani ndio utakuwa unaonekana, lakini ndani kuna mengine mengi yanasubiri wakati wa kufunuliwa kwake tena, navyo viweze kufunuliwa. Kwa hiyo utamjua mtu aliye ndani ya hifadhi, ama utajijua kwamba uko ndani ya hifadhi kutokana na vile vita vya kiroho ambavyo utakavyokuwa ukipambana navyo ama ukivipokea kutoka kwa adui shetani, ambavyo katika vita hivyo vya kiroho vina sehemu mbili katika maisha yako, aidha kukuimarisha ama kukuangusha. Kwa hiyo hapo inategemea stamina yako ambavyo ilivyo, na hiyo sasa inategemea kukaa kwako na Mungu, ukaribu wako na Mungu, ushirika wako na Mungu, upendo wako na yeye ama upendo wako kwake ukoje. Kwa hiyo hapo ndipo inategemea, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimtania, kuna wakati mwingine unakutana na mtu ukimwona tu mwenyewe anatembea unamwona anapepesuka, anataka kuanguka. Kwa hiyo anasema hata akikutukana vipi yule mtu, unasema jamani, sitaki kununua kesi. Kwa nini unataka kununua kesi? Kwa sababu ukimpiga kibao kimoja tu anaweza akafa. Anaweza kaanguka hapo chini akafa. Nikaambiwa nimeua, kumbe mtu mwenyewe alikuwa ashakufa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine wewe ukimwangalia tu unajua hapo ukitaka kupambana naye lazima uwe umekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile stamina ambayo anayo unamuona kabisa, hata ukimjia vipi anakuangalia tu kama vile anasema njoo tu. Wewe unajifanya unasema sana njoo. Hautamsikia akisema, hutamsikia akifanya kukurunga kara nyingi, hana vagi nyingi, ni kama vile anakuangalia. Sasa wewe utamwangalia mwisho utasema huyu ana ujasiri gani huyu wa kufanya hivi? Nguvu yake iko wapi? Kwa sababu anakuona umenyamaza tu. Kwa hiyo ataanza kuogopa na matokeo yake itabidi ajipange vizuri kabla hajakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana, kabla hajakuvamia. Kwa hiyo inategemea jinsi ulivyo na Bwana, ndivyo itakavyotegemea mashambulizi hayo, kwa maana ya vita vya kiroho vitakapokushambulia, utasimama, utachukuliwa na maji, utazolewa, utapotea, ama itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha kwanza cha kuangalia ni kwamba kabla hujafika kuangalia huko kusimama ama kupotea, unayaangalia yale unayoyapitia, na pia ukiangalia hali yako wewe ya kiroho. Sababu kuna wengine wanapitia sio kwamba unakuta yale wanayoyapitia kwamba ni mashambulizi ama ni vita vile vya kiroho. Unakuta wengine ni kwamba wameshatoa mlango kwa shetani kuwachezea mapepo, kwa sababu shetani atakutumia, na akimaliza kukutumia anakudamp, anakuharibu. Ni sawasawa na Marlboro.
Mifuko hii ya plastiki mara nyingi unaitumia, utaenda utanunua vitu vyako, ukimaliza hata kama umefungiwa biskuti kwenye ile karatasi, mtu yule aweze kuuza biskuti zake, hata kama biskuti ndani ni mbaya, lakini ukiangalia ile box ya juu ameipamba sana, lakini ile box ya juu haina safari ndefu. Safari yake inaishia pale unapomaliza kula biskuti ile. Wewe ukimaliza tu ama ukiondoa zile biskuti kwenye mfuko ule, ule mfuko hauna kazi na uweze kuupanua kwa sababu moja niweke mapambo kwenye chumba changu, kazi yake imeisha, inakusanywa na kutupwa na kwenda. Kwa hiyo sasa wakati mwingine mtu unakuwa wewe ulifanyika kuwa ile nini mfuko ama karatasi ambayo imehifadhi biskuti za shetani. Biskuti za shetani ni nini? Yale mabaya, yale maovu, machafu ambayo yamefichwa ndani yako, ambayo kwa nje mtu hawezi kuyaona, kama jinsi ambavyo biskuti ukitaka kuinunua wala yule mtu hata kufungulia. Yeye wewe utaangalia ile karatasi, utachagua kupitia zile box za juu. Unaangalia ipi imekupendeza, labda kama unaijua unaona imechorwa ile biskuti pale juu, lakini kilichochorwa pale ama ile sura ya biskuti iliyochorwa pale haikupi wewe kuijua ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiona tu imechorwa hapa, lakini ladha yake huijui. Ladha utaijua wakati utakapoanza kuila, na ili uweze kuila lazima ufungue ile box. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao shetani anawatumia kama maboksi yale, hizo ma containers za kuhifadhi biskuti zake, kwamba ndani yao kumejaa uovu ambao hauonekani. Kwa nje utaona sura nzuri, imechorwa vizuri, kila kitu kiko vizuri. Ukimwona anaenda kanisani, ukimwona anafanya vitu vizuri kwa macho, lakini ndani kunakuwa kuna uovu. Sasa hao wanapopita katika yale magumu mengine, unakuta ni muda wa ile karatasi kubeba zile biskuti. Biskuti zishaliwa zikaisha, kwa maana kwamba kama shetani aliingiza uovu ndani yako kwa kusudi la kwenda kufanya kitu mahali fulani, na ile kazi ameshaifanya, ameimaliza kupitia wewe, karatasi ile inakunjwa kunjwa inatupwa pale. Kwa hiyo inapoteza thamani. Nategemea itatupwa wapi? Kitupwa barabarani, watu wapita na miguu wataikanyaga. Kitupwa kwenye pipa, hiyo karatasi itasafiri na itaenda mbali mpaka ile kafika kwenye dampo, inakuwa imepita muda mrefu, safari ile ni ndefu, kupita kwenye mapipa tofauti, na kabla haijafika kule inakuwa imechanganywa na takataka zingine. Kwa hiyo mtu anajikuta maisha yake yanaingia kwenye michanganyo ya ajabu ya vitu vinapigana kwenye maisha yake, hiki hakiendi, hiki kilikuwa kinaenda vizuri kimeharibika. Ile ni wakati ule sasa wewe ni karatasi, ushamaliza kazi yako, shetani hana haja na wewe, anakutupa na hata hajui tena kama wewe uko huko. Sasa ni hatua zile unazokwenda nazo mpaka mwisho unaenda kutupa kule. Labda itokee bahati nzuri sana, wakati gari linaenda, karatasi hiyo ipeperuke na itoke pale, ianguke chini, inusurike safari ya kwenda kule dampo. Basi inapobaki pale, mvua ikinyesha itasafisha karatasi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu likikunyeshea, karatasi ile itasafishika na karatasi ile itaonekana tena, rangi yake itaonekana, kama ni njano, kama ni brown, kama ni green. Ndio watu watashangaa, jamani, huyu alikuwa ameokoka huyu, rangi ile inaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.